Wa mbinguni aliyetupa nafasi na wakati mzuri siku hii ya leo, kwa maana sio kwa akili zetu, yeye mwenyewe ameamua kutuamsha na kutuweka hapa tulipo. Kwa hiyo nimtukuze Mungu kwa ajili ya hili, lakini Mungu aliyetuwezesha katutoa Dar es Salaam mpaka huku, tumewakuta mkiwa wazima. Huyo Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo, wacha apewe utukufu na heshima. Tunamshukuru, ametuepusha na mambo mengi tulipokuwa njiani. Tumekutana na changamoto nyingi. Kuna wakati mmoja gari lilitaka liache njia, lakini nikajua hiyo yote ni mazuio ya shetani. Shetani alishashindwa. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo ninamtukuza kipekee kwa ajili ya neema hii na kanisa takatifu la Mungu, Wakristo wanawasalimia. Hapa namshukuru Mungu nimeongozana na mke wangu, ndio anachukua pale picha. Mke wangu yule. Amen. Mungu amenipa mke mmoja na naamini hivyo. Na lakini nimeambatana na mchungaji John ambaye alikuwa anaabudu hapa na kumsifu Mungu. Lakini kipekee nimeambatana na mzee wangu wa kanisa, yuko kule nyuma anapunga mkono hivyo. Amen. Na kipekee zaidi pia nimeambatana na mtumishi wa Mungu Apostle, ainue mikono apungie mkono, Tobias. Amen. Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru wote mliofika. Nishukuru mchungaji mwenyeji ambaye Mungu amemtumia katika hili. Mungu akubariki sana. Basi katika hayo yote niliyoyasema, wacha nimshukuru Mungu, alafu tuingie katika kile ambacho kimetuleta hapa. Baba Mungu, nakushukuru Mwokozi wangu Yesu Kristo wa Nazareti. Sante kwa ajili ya watoto wako. Sante kwa ajili ya watu wako uliowanunua. Sante kwa ajili ya wachungaji, mitume, manabii uliowaita kwa jina lako. Umetuita Mungu tuifanye kazi yako, na kazi hii umetupa tuifanye. Asante kwa maana Mungu umenisimamisha mbele za macho ya wateule, mbele za macho ya viongozi uliowainua kusimamia kazi kubwa kabisa, kazi ambayo inashindana na ufalme wa giza, ikiwaleta watu kutoka gizani na kuwaweka nuruni. Asante Yesu Kristo kwa kila mmoja wetu. Ninanyenyekea chini yako Roho Mtakatifu. Ninaomba uwe mwalimu, utufundishe, utuponye, na kama kuna maswali utujibu, kwa maana ndiwe mwalimu utufundishaye uliopo duniani kwa ajili ya kuliandaa kanisa. Na kushukuru Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Tuko hoi, tuko hai. Kama uko hai, punga mikono hivi namna hii. Haleluya. Utukufu ni kwa Bwana Yesu. Amen, amen. Na naomba sasa tujifunze maandiko matakatifu. Na nimeona tu wako watu wa kiume peke yake. Nitamani hata wachungaji wanawake wawepo. Naomba tukitoka sasa leo kile tutakachokipokea twende tukawe barua nzuri kwa wale walioko ambao bado hawajafika, lakini na hiyo itakuwa ya baraka sana. Amen. Kuna mambo ambayo nataka tujifunze leo ambayo kipekee kabisa Mungu amenipa nilete kwako. Mungu amenipa nilete kwako.
Nilipopata taarifa ya kuja huku, mtumishi wa Mungu aliponiambia sasa unatakiwa kuja, nikamwambia sawa, hakuna shida, tutafika. Sasa katika mambo fulani fulani nilipokuwa napaka, sasa sijawahi kufika huku, mimi ni mgeni. Sasa nilipowasiliana na ndugu yangu mmoja akaniambia, bwana, nimesikia kule unavuka maji na ni masaa mawili. Kidogo nikashtuka sana, masaa mawili kwenye meli au kwenye nini? Wakaniambia bwana, ni kwenye vimtumbwi fulani hivi. Kwa kweli kibinadamu nikasema maji. Maji, sijawahi kuvuka maji ya namna hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati najiuliza maswali pale, nikasikia ndani naambiwa nenda huko kwa maana nako kuna watu wangu. Naamini wewe ni mtu wa Mungu na Mungu amekukusudia jambo. Haleluya. Kuna mambo ambayo tutakwenda kujifunza, lakini nataka kuleta utangulizi kwako, na naomba nitafundisha kiualimu zaidi, na nitakuomba uwe jitahidi kuwa unaandika, kwa sababu nitakuwa nafundisha kiualimu japokuwa nina kauinjilisti kidogo. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikageuka kwa namna fulani, lakini naomba amen. Kwa hiyo utangulizi, kama vile Adamu alipokuwa usingizini na Hawa akatolewa katika ubavu wake, ndivyo Bwana Yesu Kristo alipolizaa kanisa kwa mateso ya msalaba. Alipochomwa mkuki ubavuni, ilitoka damu na maji ambavyo ni ishara ya kuzaliwa kwa kanisa. Damu ni ishara ya agano la kumwagika kwake, ili tupate sisi neema hii tulionayo ya ukombozi leo. Kwa hiyo nataka nizungumze kwa habari ya kanisa, hali ya kanisa. Na nimeanza kuzungumza kwa uchache kwamba kanisa leo ambalo sisi tuna ujasiri kuingia patakatifu pa patakatifu lilianzia pale msalabani, ambapo Yesu Kristo damu na maji vilivyotoka ubavuni kwa ishara ya uumbaji. Tunakumbuka Mungu alipomleta mwanamke ilibidi amlaze mwanaume usingizini, si ndio? Na alipomlaza usingizini ndipo akamtengeneza mwanamke, yani akamtoa katika ubavu wa Adam mwanamke. Kimsingi kanisa linaitwa ni mwanamke, sisi ni bibi harusi ambao tunasubiri au tunangoja siku ile ambayo Yesu Kristo alisema ya kwamba atakuja kulichukua kanisa lisilo na mawaa. Wewe ni kanisa, wewe ni bibi harusi. Tunapozungumza kanisa hatuzungumzi majengo. Hayo majengo si kanisa. Hayo ni mahali tu tunakusanyika, tunakutana. Kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo tutakapoondolewa sisi kanisa, maana yake kitakachobaki atabaki majengo. Na mwisho wa siku majengo hayatakuwa na faida, na pengine waliobaki wataanza kuyagombania. Lakini nataka niseme, Mungu amenituma nizungumze na kanisa. Mungu hajanituma kuzungumza na majengo. Mungu amenileta nizungumze na wewe hapo. Kwa hiyo nikuombe sana na Roho Mtakatifu tusaidie katika hili, na tunaamini kabisa liko jambo ambalo Mungu amelikusudia. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 19 mstari wa 34. Yohana 19 mstari wa 34 anasema, lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Tunajua kwamba tumeokolewa kwa damu ya nani? Kwa damu ya Yesu Kristo. Kanisa kuwepo ni kwa sababu ya damu. Nazungumzia kanisa la Agano Jipya. Kanisa la Agano Jipya ambalo limeunganishwa au limevutwa au limewekwa au limeletwa na Yesu Kristo kupitia neema ya ukombozi pale msalabani. Na ikisimama damu ile ya agano inenayo mema kuliko sadaka ya nani? Kuliko damu ya nani? Kwa hiyo nataka niseme hivi kwamba, kwa hiyo tunaona hapa pale ndipo kanisa lilipozaliwa. Na baada ya kanisa kuzaliwa ndipo mimi na wewe leo tuna ujasiri wa kulihubiri kanisa. Tuna ujasiri wa kueleza habari za huyu aliyelizaa kanisa kupitia damu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kanisa si mali ya mtu. Kanisa si mali ya mtu. Kanisa ni mali ya Bwana. Watu ni mali ya Bwana. Na Mungu lengo lake kuja msalabani pale akakubali kufa kifo cha aibu ni kulileta kanisa pamoja. Yaani mimi na wewe tumevutwa kwa ile neema ya upendo wa Kristo. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho Yesu Kristo anakitafuta, kuleta mwili, viungo, kanisa kuliweka pamoja kwa ajili ya utukufu wake. Ndicho ambacho Mungu amenituma kwako. Naamini kabisa liko neno ambalo utalipata kwa neema ya Roho Mtakatifu. Kanisa ni mkusanyiko wa watu waliotengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Kanisa ni mkusanyiko. Tunaanza kuzungumza kwanza kanisa, lakini na vipengele vingi ambavyo Roho Mtakatifu amenipa kwa ajili yako. Kanisa ni mkusanyiko wa watu waliotengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Tumetengwa kutoka wapi? Tumetengwa kutoka katika ulimwengu wa dhambi, kutoka katika dunia. Na ndio maana Biblia inasema usiipende dunia. Ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko wapi? Ndani yako. Kwa hiyo kanisa ni mkusanyiko wa watu. Kanisa ni mtu mmoja, ni watu waliokusanywa kwa ajili ya Mungu. Yaani tunatolewa duniani, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, tumenunuliwa kwa mateso ya Yesu Kristo, tumekombolewa kwa maumivu ya msalaba, tumeletwa pamoja. Yaani tunapokutana tunaitwa kanisa. Na kama tumetolewa duniani, maana yake tukakusanywa kama kanisa, matendo ya dunia hayatakiwi kuonekana ndani ya mtu anayeitwa kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nitaeleza mambo mengi. Nitaeleza mambo mengi vile ambavyo Yesu Kristo amenituma nieleze. Na kwa nini Mungu ametaka nizungumze na wewe? Mungu ana kusudi. Anajua wewe amekuweka kama msimamizi wa kanisa. Umewekwa kama msimamizi wa kanisa. Msimamizi wa kanisa yeye ndiye mwenye direction ya Mungu. Yaani wewe Mungu amekupa maelekezo ya namna ambavyo wale watakaokuja, wewe uliyeinuliwa kama mtu msimamizi wa kanisa, waongoze wale katika njia ambayo Bwana wako Yesu Kristo amekupa kuisimama. Kwa hiyo tunaamini kwamba ukipona wewe, wale wengine unaowachunga kanisani wamepona. Ukipona wewe, tunaamini kwamba walio duniani wanatoka duniani wanaingia ndani ya kanisa, wanaitwa wana wa Mungu waliyeteuliwa, wasio na dosari, wasio na mawaa, yani kanisa teule, kanisa la Bwana. Kwa hiyo wachungaji wakipona, kanisa limepona. Matatizo leo tulionayo yameanzia ndani ya kanisa. Unapoona kanisa limegeuka, limekuwa kama dunia ilivyo, ujue Mungu anapotazama anatuangalia sisi. Na ndio maana anasema kwenye neno lake kwamba hukumu itaanzia kwenye madhabahu. Yaani Mungu atakapoanza kuhukumu, sisi ndio tutapata hukumu kubwa. Yaani kama hujui mchungaji au kiongozi yoyote ulioitwa na Mungu hapa, Hakuna watu wanaopata hukumu kubwa kuzimu kama watu wanaoitwa watu waliowekwa na Mungu kuongoza au kutumikia shauri walilopewa na Bwana. Wito huu tuliopewa sio wa mchezo. Wito huu tumepewa kazi ya kufanya. Ni ajabu kwamba kanisa, watu walioitwa kusimamia kanisa hawajui nini walichoitiwa. Wanacheza. Unajua Mungu anaposema tutatoa hesabu, usizane ndio hesabu ya visoda ile roko nasomaga shuleni kwenu zamani. Hii ni hesabu ya machozi. Hesabu ambayo utasimama mbele za Mwokozi wako. Yaani Mungu jamani anatisha ndugu zangu. Kama unadhani Mungu ni wa mchezo mchezo, basi nikupe pole. Mungu anatisha. Utakapokuwa umesimama mbele yake Mwenyezi akakwambia nilikupa watu 50 70, lakini watu hao 50 siwaoni kwenye mikono yako. Ndugu, ndio utaelewa kwamba ulipewa kazi ngumu au nyepesi. Na wakati huo unakuwa ni too late, tumeshapoteza muda na hatuna tena neema na msamaha. Rehema zimefungwa. Sasa wewe umepewa dhamana ya kanisa. Kwa hiyo utakaposikia haya mambo, yaweke kwenye ufahamu wako, kwa maana Mungu ana ajenda njema katikati yako. Mwambie jirani yako ni utangulizi tu. Huu ni utangulizi tu, bado hatujaingia kwenye mambo yenyewe. Sasa kanisa ni mkusanyiko wa watu waliotengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Tumeitwa kwa ajili ya kusudi. Hatuko hapa tu wanasema waendeemo. Hatujaitwa kama makusanyiko ya watu wanaotazama mpira. Hatujaitwa kama makusanyiko wanaoangalia burudani na miziki ya kidunia. Tumeitwa hapa, tumetengwa, tumewekwa mbali na dunia. Yaani katika watu ambao dunia haitakiwi kuonekana kwao ni wale waliotengwa kutoka duniani na kuja wakaitwa kanisa, yani walioitwa na Yesu Kristo Mwokozi kwa mateso yake mwenyewe. Yaani wakati mwingine Yesu Kristo anapolitazama kanisa anajisikia kulia machozi, maumivu, kwa sababu wale walioitwa hawajui nafasi zao, hawajui wito wao, hawajui kwa nini wameitwa, hawajui kwa nini wamekusanywa. Unajua leo kanisa halijui kama linakusanyika ili iweje, lakini ni watu tuliotengwa, tumeitwa kwa kazi ya Mungu. Waefeso 1:11. Waefeso 1:11. Waefeso 1:11. Anasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichukuliwa tangu awali sawa sawa na kusudi lake yeye. Yaani sisi tunaoitwa kanisa tumechukuliwa. Tumechukuliwa wapi? Tumechukuliwa kutoka kwenye mizimu. Tumechukuliwa kutoka kwenye ulevi. Tumechukuliwa kutoka kwenye uasherati na mambo machafu ya dunia. Yaani tumesogezwa na kuletwa katikati ya Kristo Yesu. Yaani tumekuwa warithi kupitia neema ya kuchukuliwa. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana, na unapoanza kujitazama leo, usijitazame mtu wa kawaida, jitazame kama mtu uliyemrithi ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Nasi tulifanywa urithi huko tukichukuliwa tangu awali sawa sawa na kusudi lake. Tuko hapa kwa kusudi lake, sio kwa makusudi yetu. Wewe umeokoka kwa sababu Mungu ametaka uokoke.
Na kama Mungu asingelitaka uokoke, wewe nataka nikwambie usingeliweza kuokoka. Mungu anapoleta kundi akakwambia simamia hili kundi, hilo kundi haujalileta wewe, limeletwa kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo likiletwa kwa kusudi la Mungu na wewe au ukashindwa kufanya kusudi la Mungu, ujue kabisa kuna kupeleka hesabu kwa Mungu aliyekuumba. Sijajua mic hizi jamani, tusetieni vizuri. Wahubiri mara nyingi tukiona mic hivi zinatutoa toa kwenye. Kwa hiyo natanguliza hiyo. Nilisema kwamba kanisa sio jengo. Kanisa sio jengo lililojengwa na wanadamu kwa tofali au mchanga au simenti. Bwana anapolitazama kanisa anaangalia watu waliotengwa kwa ajili ya kusudi lake, ambao watu hao wanatakiwa kufanana na yeye kwa sababu wametengwa ili wafanane na Yesu. Mwambie jirani yako, umetengwa ili ufanane na Kristo Yesu. Na huduma uliopewa inatakiwa ifanane na Kristo Yesu. Mwambie umemtolea macho. Sasa kanisa ni mali ya Kristo, maana yeye ndiye aliyeinunua kwa damu yake pale msalabani. Yeye ndiye aliyeinunua kwa gharama ya damu yake pale msalabani. Kanisa ni mali ya Bwana Yesu, maana yeye ndiye aliyenunua kwa damu yake pale msalabani. Imeandikwa katika kitabu kile cha Ufunuo 5:9. Nataka nikuonyeshe kwamba kanisa sio mali ya askofu, wala kanisa sio mali ya mchungaji. Kanisa ni mali ya Bwana. Haleluya. Amen, amen. Yaani unaponiita mimi askofu, yani mimi kanisa sio langu, wala watu walioko ndani sio wa kwangu, ni watu wa Bwana. Kwa hiyo mwenye matumizi nao ni Bwana. Yaani nataka niseme mwenye matumizi na wewe ni Bwana, sio askofu. Kwa hiyo Mungu akikupa assignment, akikupa jambo la kufanya, unatakiwa kulifanya bila kuangalia mtu yoyote. Unapotazama neno la Mungu linasema hivi, unatakiwa kufanya vile ambavyo neno linasema, sio kiongozi mkuu wa idara fulani anasema. Sijui kama unanielewa hapa, mtu wa Mungu hapa. Kwa sababu hakuna kiongozi yoyote aliyoko duniani mwenye mbingu. Mwenye mbingu ni Yesu, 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 Yesu peke yake, Yesu Kristo wa Nazareti. Na yeye ndiye aliyetufia, wala hayupo mwingine, na hakuna atakayekuja akafa kama Yesu alivyokufa. Pe Yesu makofi mazuri. Ufunuo 5:9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu, kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunuliwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Wanamiliki juu ya nchi. Tumenunuliwa. Sisi ni mali ya Yesu Kristo. Na lazima ujue hilo. Litakusaidia kwenye kazi na wito Mungu aliyokuitia, kwamba wewe umeitwa, wewe umenunuliwa kwa neema na damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yupo duniani kusimamia kanisa na kutafuta watu na kuwateua watu na kuwainua watu ili waweze kuwa viongozi wa kusimamia makanisa. Imeandikwa katika Matendo ya Mitume 20:28. Anasema Matendo 20:28, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi Lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka, asema amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake. Sisi kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba sisi ni waangalizi. Tumeitwa kuangalia. Maana yake tumeitwa kutazama. Mwangalizi unapotazama kanisa ukaona watu wanaingia kama makahaba, lazima kama mwangalizi uwaite, uambie hatuendi hivi. Ukiona watu wanatenda maovu ndani ya kanisa, wewe uliyeitwa kama mwangalizi unawaweka chini na kuambia Yesu Kristo hataki watu wa namna hii. Maana yake wewe umeitwa kuangalia. Sasa niambie, unaangalia nini? Muulize jirani yako, unaangalia nini? Siku hizi watu, wachungaji wengi mnaangalia hela, hamuangalii roho za watu. Hiyo ndo nataka niseme kwenu. Na kama ukikasirika, we kasirika tu, maana Bwana amenituma hapa kukasirisha waovu na wenye dhambi watubu. Kwa hiyo Mungu amekuita kama mwangalizi, uliangalie kanisa, na yeye atakapokuja wa kwanza kuzungumza nao ni aliyewapa kazi waangalie. Roho Mtakatifu yuko duniani, amewainua wachungaji, amewaweka hapa, amewapa huduma, amewapa karama na vipawa ili walisaidie kanisa litembee katika uangalizi mzuri. Lakini leo yashangaza sana, badala ya kanisa limlingane Yesu Kristo, kanisa linalingana na makahaba, kanisa linalingana na wezi, kanisa lina wevi, wanyang'anyi, majambazi, wavauchi wako ndani ya kanisa, na watu wanapiga mapambio, asifiwe Bwana. Nataka nikwambie, Bwana anasifiwa kwa utakatifu. Uovu, shetani anasifiwa na waovu wenzie. Lakini tunapozungumza kanisa, kanisa maana yake tunasema kwamba ni watu wanao mtukuza Mungu waliokuja kumlingana yeye. Umeitwa kuliangalia kanisa, unaangalia nini? Hilo swali la Roho Mtakatifu anakuuliza leo, mchungaji, unaangalia nini kwenye kanisa? Unaangalia nini kwenye kanisa? Anasema amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mpate kulilisha. Sasa we unaitwa mchungaji, kazi yake nini? Kazi yake ni kupeleka kundi malishoni, kulilisha. Kuna watu wanalisha watu wa Mungu, kundi la Mungu mnalilisha. Badala ya kuwalisha majani yanayostahiki kula, ninyi mnawalisha sumu. Mungu anapolitazama kanisa, halitegemea kanisa linenepe. Unaposema kanisa kunenepa, hatuzungumzii wingi wa watu, maelfu ya watu katika kanisa moja. Tunazungumzia hata kama watu ni wachache, lakini wamenenepa na uzuri wa neno la Mungu, wanaishi maisha vile Mungu anavyotaka. Wamelishwa chakula kilicho shiba, chakula kisicho goshiwa. Lakini kama unawapeleka watu na wakokota kuwapeleka watu kwenye dhambi. But tunataka kanisa tulione linakuwa. Lakini leo tunaona kanisa linaendelea kudumaa, kanisa linaendelea kufa, wahuni wanaingia kanisani, wakora wanaingia kanisani, wanalimeza kanisa, na wachungaji mmenyamaza. Bwana hataitaka damu katika mikono yenu. Inasema lazima uliweke kichwani mwako kwamba yeye ahukumuye yu karibu kulitaka kanisa lake mikononi mwenu, na hatawauliza mliwarisha nini nilipowapa kuwa wasimamizi kanisa langu. Mliwarisha nini? Mliwarisha kitu gani? Mbona kanisa lako lilizidi kukonda? Kanisa lako lilirisha mahubiri gani?
Sasa tunapoitwa sisi kuwa wasimamizi, lazima tuangalie cha kuwalisha watoto. Sio kila kitu wanakula. Kuna vitu vingine ni sumu ya watu, ni sumu ya kanisa. Unajua watu tumekuwa na mambo ya kuiga. Ukiona mtu kwa TV anafanya na unafanya. Ndugu katika Bwana, kitu pekee tunachotakiwa kulisha watu ni neno la Mungu. Na tafuta chakula chenye uzima. Chakula cha nini? Ili neno hili Biblia inasema linaua na kuuisha. Mtu mwingine anaweza akatafuta neno akasema Suleiman alioa wanawake wangapi? Na mimi wacha nioe. Sasa ananenepa au anaisha? Kwa lazima uangalie malisho na jinsi ya kulisha kundi Mungu alilokupa la kusimamia. Na ninapokuja kwenu, siji hapa mimi nikutoe kwenye hiyo zebu lako nalo unaloshiriki. Mimi hapa nimeitwa na Kristo nikueleze yale aliyonituma nikwambie. Hicho ndicho cha msingi. Unajua watu kama hivi nikija wanajua mchungaji Katunzi amekuja kututoa kwenye madhehebu yetu. Nisikilize, dhehebu haliwezi kukupeleka mbinguni ndugu yangu. Kitakachokupeleka mbinguni ni maisha yako na mahusiano yako na utakatifu wako. Usije ukajichanganya hapa ukasema mimi nakimbia sitaki kusikiliza, nikae kwenye dhehebu langu. Pole sana, kwa sababu kwenye dhehebu kuna walevi vile vile, kuna wezi vile vile, kuna wakora vile vile, kuna manabii wa uongo vile vile, kuna matapeli vile vile. Mimi Bwana amenituma niulete mwili wa Kristo pamoja uliogawanyika. Leo hii ninapozungumza tumekuwa hatuna upendo kanisa. Ukisikia mtu wa dhehebu hili huwezi kumsaidia, unasema kasaidiwa na wazehebu wenzio. Lakini tunashangaa ya kwamba kanisa, yani dhehebu alikununua kanisa. Aliyelinunua ni Yesu mwenyewe. Wewe unayejiita uliyeokoka na yule ambaye ni MTAG na Mueli Mpentekoste, kama umemwamini Yesu Kristo, nyinyi ni ndugu. Yesu akawaambia ndugu zangu ni hawa hapa. Maana yake wewe uliyetengwa na yule wa Mpentekoste mwingine aliyetengwa kule, nyinyi wote mnapolitaja jina la Yesu mkaishi maisha ya utakatifu, nyinyi ni wana wa Mungu, nyinyi ni kanisa. Kwa hiyo tuondoke kwenye mambo ya udini yaliyoligawanya kanisa, tusogeze mwili wa Kristo pamoja na tuhubiri Injili, na dunia iondoke ndani ya kanisa. Hiyo ndio yafaa sana. Haleluya. Haleluya. Mimi nimekuja hapa wala sijaja nikwambie utoke kwenye dini ya askofu wako. Mimi nimekuja hapa nikuletee kile Yesu alichonituma nikuletee. Mungu alichonituma nikilete kwako. Leo hii tuna mambo mengi ambayo ya kushangaza. Watu wengine hawawezi kuja hapa. Wanauliza huyo ni dhehebu gani? Mtu amebeba Biblia unauliza ni dhehebu gani? Haro. Aro. Unanielewa mtu wa Mungu? Nataka niseme nimemleta Yesu Kristo ambaye ni Mungu wa kweli. Madhehebu yanaweza kugeuka kuwa mwiba. Kuna watu wengi wameteseka kwa sababu ya madhehebu yao. Ngoja kwanza ni pause kidogo. Maana yake naona nataka kwenda kwa mwendo wa kasi kidogo. Hebu ngoja ni pause kidogo. Halo. Niende kidogo kwa moyo. Maana sikia Roho Mtakatifu anachemka hapa. Moto unataka kuwaka sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo kama unajua nimekuja hapa kukuconvince uje kwenye dini nilionayo mimi, ujue kabisa pole sana, sio kazi yangu. Sio kazi yangu. Mimi Mungu amenituma kaunganishe mwili wa Kristo pamoja. Madhehebu ni duniani, mbinguni hakuna madhehebu. Wataingia walio watakatifu peke yake. Yaani pale wataingia watakatifu peke yake. Na cha ajabu, hautafika pale useme mimi nilikuwa mwaminifu kwenye dini yangu. Mungu atakwambia uaminifu upi huo?
Nilikuwa mwaminifu, nilikuwa yani nikipewa kazi ya kwenda jimboni kutoka jimbo hili nakimbia kama mshale. Mungu anakuambia ulikuwa mwaminifu sawa, lakini mbona ninaona uzinzi ndani yako? Ulikuwa mwaminifu kwa askofu wako, lakini haukuwa mwaminifu kwangu. Nataka niseme ni heri kuwa mwaminifu kwa Yesu Kristo, maana yeye ndiye mwenye mbingu. Haujanielewa? Nasema ni heri kuwa mwaminifu kwa yeye aliyekuumba. Anasema mchungaji, mbona wewe una mtu anayekuongoza? Yupo. Lakini sisi hatujajengeanga misingi ile ya uchifu ile. Haleluya. Sisi hatujengea mambo ya utumwa. Sisi ni watumwa wa Kristo. Tumeitwa kutumikia Yesu. Tutawaheshimu kama viongozi, tutawapenda, lakini tunapokuja jambo linaitwa la mbingu, jambo la utakatifu, ni mimi na Mungu aliyenifia peke yake, wala si kitu kingine. Kwa hiyo nisubirini kidogo. Sasa imeandikwa Ufunuo 5:9, nao wamwimbia wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitwae hicho kitabu. Nimesoma, ngoja nikimbie haraka. Matendo ya Mitume nimesoma. Kama wewe ni mchungaji au ni kiongozi wa kanisa, jua kuwa umechaguliwa na Mungu kulilisha kanisa lake na sio mwanadamu amekupa nafasi hiyo. Kwa hiyo, kwa uangalifu na kwa ofisi uliopewa, lazima ufanye mapenzi ya Mungu katika ofisi Mungu aliyekupa. Hiyo ilikuwa ni utangulizi. Sasa tunaingia sasa katika kipengele cha kwanza kinachozungumza hali ya makanisa katika siku za mwisho. Hapa ndipo naanza somo sasa. Hali ya mwisho katika makanisa. Tumeona kanisa lilipotokea, lilitokea kwa yeye. Sasa tunaangalia hali ya kanisa la leo, kanisa ambalo wanajiita walokole, wanajiita waliotengwa, wanajiita wanaomfanyia Mungu kazi. Nataka niseme ndugu zangu katika Bwana, hali ya kanisa leo ni mbaya sana. Hali ya kanisa leo ni mbaya sana. Pengine nyinyi hamwezi kujua, lakini sisi tulio pengine na wewe au na yule ambaye tayari Mungu ameshamfunulia, hali ya kanisa sio nzuri. Sio nzuri. Sasa hali ya kanisa ni mbaya kwa sasa kwa sababu ya vitu kwa sababu ya vita kubwa alionayo shetani na kanisa. Na kanisa alijajiandaa kwa vita hivi, na wengi hawajui mikakati yake ya shetani kuliharibu kanisa. Ukisoma katika maandiko matakatifu katika Mathayo 16 mstari wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18. Anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa la nani? Kanisa la nani? Maana yake sio la Petro. Sio la nani? Hey, ni kanisa lake mwenyewe, lakini analijenga kwake. Anasema wala malango ya kuzimu halitalishinda. Ndugu zangu, anaposema halitalishinda, maana yake tuna ushindani hapa duniani. Sisi kama kanisa tuna ushindani.
Kwa hiyo katika hali zako zote za maisha yako ya kazi na wito ulioitiwa, kaa katika mkao ukijua wewe unashindana. Na ndio maana anasema alitalishinda. Kwa hiyo wako wanaojua ya kuwa wanashindana na wamejipanga sawa sawa kukabiliana na ushindani huo kupitia neema ya Yesu Kristo. Shetani ameweka mikakati yake na mingine katika kanisa, na wala hakuna ajuae kama shetani alivyomuingia Yuda Iskarioti ili kumsaliti Bwana. Luka 22 mstari wa 3. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale tenashara. Shetani akamuingia. Kwa hiyo unaweza ukajiita askofu au mchungaji na shetani akakuingia tu, na baada ya kufanya mapenzi ya Mungu ukafanya mapenzi ya shetani. Sasa ilibidi Yuda afanye mapenzi ya Mungu, lakini Yuda anaingiliwa na shetani, anafanya mapenzi ya shetani. Kwa hiyo leo hii kanisa liko kwenye hali mbaya. Shetani amewaingia watu wanaoitwa mitume na manabii, wanaoitwa maaskofu, wanaoitwa wainjilisti, wanaoitwa walimu. Bahati nzuri mimi Mungu kabla sijaingia hapa kuanza kupewa neema hii, nimekaa na mitume na manabii kule Dar es Salaam. Mimi nilikuwa ni kiongozi msaidizi wa protocol. Kwa hiyo tulikuwa tunaandaa makongamano makubwa, yani wahubiri wakubwa unaowajua wewe Dar es Salaam, tulikuwa tunawaleta hapa, tunamfuata, tunamwambia bwana ndugu unachangia shilingi ngapi? Kwa hiyo Mungu amenipitisha huko. Kwa hiyo ninapokuja kufundisha hapa, ujue ninafundisha kile cha Mungu kweli kweli, na sijaja kubabaisha. Nimekuja kuleta lile Mungu alilonituma kulileta kwako. Ninapokuambia hali ni mbaya ya kanisa, lazima unielewe ili tukae katika nafasi zetu. Naomba maiki ya kuvaa. Naomba maiki ya kuvaa. Weka maiki ya kuvaa hapa, nikitegemea hii itasumbua. Sasa naendelea siwezi kwanza. Sasa Yuda